Mbona piga piga makelele usiku? Nini?
Ah, mwanangu nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Kumbe umeota ndoto. Mimi kaza kitu cha ajabu kimetokea humu ndani, kumbe wewe unapiga tu makelele.
Ah, ndoto sio nzuri yani.
Ndoto sio nzuri kivipi? Usiku ulikula kidogo, nikwambia kula ugali na mboga umalize. Wewe usiku huu unakuja kunisumbua sumbua tu.
Ana hujui kama mimi nimeota ndoto vipi yani?
Bwana lala bwana wewe.
Unajua inatisha?
Lala huko bwana. Ah.
Unafikiri Poso muona kabisa. Kile chakula nilichokiweka.
Ah, hoja kuchukua chukua shuka yako bwana, shuka yako iko kule, mimi shuka yangu ndogo hii. Ah.
Mimi nimewaiteni mimi mama yenu. Nataka niwaelimishe maisha yalivyokuwa magumu. Mimi mama yenu nimewalea kwa shida sana. Nimehangaika sana. Kiasi mpaka nilifikia kukata kuni. Naweka kichwani kutembeza ili nipate hela za kuweza kuwasaidia wanangu mpate chakula. Wanangu mimi nawapenda sana. Maisha sasa hivi wanangu, maisha sasa hivi ni magumu. Maisha haya ni mazito. Wanangu, msikae kujibweteka. Mnatoka hapa nyumbani, mnaenda huko vijiweni, mnashinda huko wanangu, kurudi kwenu usiku. Mkifika hapa nyumbani usiku, mnaanza kutafuta masufuria huko ndani, mnatafuta masahani huko ndani, kukulu kukulu, ili mpate chakula. Wanangu, maisha sasa hivi ni kuhangaika kutafuta vibarua, mpate hela za kuweza kuwasaidia maishani mwangu, mwenu na mimi. Sasa hivi nyinyi ni wa kunilea mimi. Muda wa kuwalea nyie umeshapita wanangu. Sio mnarudi nyuma, hivi ndio mnaenda. Ndevu hizo. Mmesikia wanangu? Kaangaikieni mpate riziki itusaidie hapa nyumbani nyinyi na mimi. Mnaenda huko vijiweni, mtakutana na wenzenu, mtacheza kamari, mtavuta bangi, mtakunywa pombe. Mwisho wake mnakuja hapa nyumbani mtaanza kunipiga teke mimi mama yenu. Wanangu nawapenda wanangu. Haya nayoongea sio kusema nawachukia wanangu. Nawapenda sana wanangu. Hasa kama we Pasco wewe. Na ndevu zimekuota. Huyu Pasco wewe utamfundishaje huyu mdogo wako wewe? Utamuelezaje huyu mdogo wako? Wewe umeshakuwa mkubwa. Lakini mambo yako hovyo hovyo.
Sasa mama sio nyuko tunaendaga vijijini huko tunapambana lakini hakuna shida.
Kwanza wewe ndio kabisa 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 kabisa, yani ueleweki kabisa. Yani wewe ndio potofu potofu. Yani potofu. Yani ufai hata kidogo pale. Yani wewe huwezi kumuelimisha mdogo wako wewe.
Mwanangu, tena wewe Pasco ndo mkubwa kabisa, potofu potofu potofu.
Mwacha ujinga wewe naye basi. Takupiga hiyo barafu.
Form 6 mkubwa. Unakuwa unachukuaga masufuria kila siku. Kila siku nikiwakuta
Wewe naye ukue basi bwana, vipi mama ashamaliza unaona unafuata vya nini?
masufuria, unakuja mnafuata masufuria mnakula. Tena ndo kabisa potofu.
Bwana.
Wapi? Kama ni potofu. Ah, huko sirudi.
Sasa wanangu, jana bana nilikuwa naangalia kwenye TV bana, uchawi upo ndugu zangu, afu watu wanapiga hela. Kuna huyu mchungaji fulani huyu bale, huyo mchungaji mwanangu jana alikuwa anaombea watu Hamna, kuna huyu mmoja hivi
Mwamposa au? Mwamposa au?
We bwana, kaza kuombea watu pale. Piga neno mara mtu he anatapika viwembe mwanangu, mdada fulani hivi.
Mwana viwembe.
Ndo uchawi wenyewe huo.
Viwembe hivi hivi viwembe.
Ndo
Kwanza kanisa lipo hivi nyomi ya watu.
Sasa usikuta wachungaji, watu wachungaji wala Mungu wala ni watu tumeweza kumamijiza za kishetani huko. Watumia waganga.
Waganga wapi? Watu wana neno mzee limewakaa. Watu wamebarikiwa. Hapo sasa mbali ya yote, yule anapiga hela nyingi.
Acha.
Anapiga hela kinyama.
si nguvu za giza hizi, nguvu za giza waga mara nyingi. Mimi siwaaminiki wengine,
Atakuwa ana pete yule.
Kweli wangu.
siwaaminiki.
Atakuwa ana pete yule, shakumbuka.
Sema tu uchawi, unajua uchawi upo kwa sababu kuna kijiji fulani huko Zanzibar huko kinaitwa Uzi. Na kuvuka hicho kijiji kwanza, kama unataka kwenda Uzi huko lazima uvuke maji ndio uende kwa hicho kijiji. Sasa hicho kijiji kama kuna kijiji pinzani yake kinaitwa, hicho kijiji kinaitwa Fumba. Sasa wale Uzi wakatuma barua kwa wananilia huko Fumba huko, ili wakaomba mechi bwana we.
Ili unanilii sasa kuomba.
Mechi hiyo ikawekwa uwanjani bana, watu we wakiplay bana.
Sasa ikawaje tena?
Baada ya dakika kadhaa mpira umepigwa, si jamaa kapiga goli kwa kichwa.
Kama kawaida.
Aya!
Mambo ya
Kaingia nao ndani.
Watu we tulia.
Niliwaambia hoja jamani, afai.
Jamaa kaingia na kichwa pale. Piga goli.
ndani.
Wala watu sio goli, sio goli.
Oh, ngoja kwanza ongea shemeji yako. Halo.
Wala sio goli, sio goli,
Shemelala.
Haya, nakuja.
anatuzingua huyo. Nenda. Umeona sasa?
Oya mwanangu, nitakuja basi.
Haina noma basi mzee.
Haina noma. Huyo yako mademu huyo, ndio wale wale.
Shemelala au sio? Kama kawaida yako bwana.
Bwana wewe nana bwana, si tupo hapa kijiweni.
Acha naye, nisikilizeni sasa. We nini nenda?
Haya bana.
Mara he? Watu sio goli. Wakasema hebu basi poa. Wakasema leteni barua yenu ya maombi kuhusu mpira, wakaleta. Angalia hiyo hapa mmeandikaje? Tunaomba mechi ya mpira wa miguu. Sasa utafungaje ya kichwa? Watu wa mzee wakasema tuendelee. Cheza mpira, cheza mpira. Mara dakika 90 mpira bila bila.
Haikuwa kwenye sheria
Kaongeza dakika 5 sasa.
mpaka muone
Ikaongeza dakika 5.
5 minutes.
Wakapigiwa simu na mganga wao sasa Uzi huko kutoka kwao. Ah, mwanangu kuna badada anajinata hapa mtaani kwetu. Au demu analinga kinyama. Sasa iseke kwa uzuri gani aliona?
Ah, wapi nyie? Sasa ndo maana mnaombea analinga sababu na yeye ni mzuri.
Ani wapi? Hana kitu huyo.
Wala kitu yule hajakuwa mzuri.
Haya bana. Ni madem zenu ndo maana walingi sababu wajua wabaya.
Demu yenyewe mwili hana.
Hapo wewe unaona chombo kile na yeye bana, acha zako na yeye.
Chombo wapi kitu bovu ile babu, sema tu ndo hivyo, hata nguo za mstiri. Zile nguo hata nikivaa mimi napendeza tu kama yeye. Mimi ndo nakwambia.
Baraka, Paskali, Paskali, Baraka, Baraka, we Baraka, Paskali, Paskali, Baraka. Mungu wangu. Yaani hao watoto nimetoka kuongea asubuhi. Nimetoka kusema kuwasema, lakini yanatokea huku yanaingilia huku. Mwenyezi Mungu, nimekosa kuwazaa mie? Nyie watoto nyie wa sasa hivi jamani. Yaani kila nikiongea watoto hao hataki kusikia. Asubuhi nimetoka kuongea we jamani, nimeongea nimeongea, lakini ndio kwanza kwanza yanatokea huku yanaingilia huku. Yaani mimi wakunifanyia mimi hivi hawa watoto? Haya, tutaona.
Kila siku sisi tumekuwa watu wa kusemwa, ni kusimangwa, afu vitu vidogo tu. Lakini na wazo kaka, na wazo. Kwani tusiende kupiga debe? Na hii sio kazi itakuwa nzuri, tutaweza tukapata hata chochote kitu, tutakuwa hatusemwi tena.
Yaani nikajua hapa utaongea kitu cha maana. Kumbe kama tunafikiria upumbavu tu. Yaani sisi tukapiga debe. Yaani sijui akili zako zikoje. Mimi ngazo tutaongea kitu cha maana. Unaongea upumbavu pumbavu. Yaani sisi tukapiga debe.
Sasa si kazi tu.
Yaani wewe kwa akili zako mimi nani kapiga debe? Mimi siwezi kufanya huo ujinga. Siwezi.
Sasa nafikiri tunaweza tukafanya nini ili tujipatie chochote kitu, sio tunasemwa tu basi.
Zipo kazi nyingi sana za kufikiria za kuzifanya. Sio la unafikiria sisi tukafanya debe, mimi kafanya kazi ya udebe.
Sasa unafikiri tukafanya nini? Wewe mwenyewe tu, mimi ndo nakutegemea, wewe ndo mkubwa.
Kazi zipo nyingi za kufanya ila sio kupiga debe.
Wewe unafikiria nini sasa kama hapo? Wewe mwenyewe tu unafikiria nini? Unafikiria tufanye nini sasa?
Hivi unakumbuka mchana tulikuwa tunazungumzia ile mada nani pale kijiweni jana?
Mambo ya uchungaji?
Ehe, mambo ya uchungaji, utumishi. Ona, hivi unaonaje tukifanya hiyo kazi ya utumishi? Tukawa tunaweza tu nani mtaani, tunahubiri.
Ah, haijaniingia mimi akili. Mimi nakataa kaka, nakataa. Wewe kanisani mara mwisho kwenda lini?
Hivi unadhani watu ambao wachungaji wote waliozaliwa unadhania waliendaga tu vup wakawa tu wachungaji? Kuna magumu pia mengine aliopitia sio hatuwezi jua. Kuna wengine unaweza kuta hata walikuwa machokola Mungu akabadilisha. Hata sisi pia Mungu anaweza kutubadilisha wakati huwezi kujua. Alafu hii kazi nyepesi hii, nani unafanya tu kidogo tu, unaombea watu wanaanguka na mapepo. Unaona? Sisi watu zetu sadaka.
Sikia, kwani tusio tunaimba? Mimi naona kama hiyo kitu itakuwa vizuri sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe katujalia sauti ya kuimba. Kwani tusiimbe? Kwani tusio tunaimba? Wewe mwenyewe umeikubali mpaka umecheka.
Yazo kwa mimi kucha kwangu mimi ndio nimenielewa wazo lako, mimi siwezi. Wewe kama unaweza kuimba, imba, lakini kazi yangu ni ile ile ya kuhubiri.
Sikia.
Nitakuwa nahubiri, naingia zangu mtaani, naingia zangu sokoni kule, napiga zangu injili, sadaka zangu zile mfukoni mwangu hapa pap.
Ah, blaza.
Usiku nikija hapa nanunua chips yangu nakula kama kawaida.
Una utani na Mungu bana. Ah, mimi sikubali. Wewe kama unafanya hivyo fanya, lakini sikia, yaani kwenye kuimba nakwambia tunatoboa. Tunatoboa. Sikia. Mimi nisikize kwanza kidogo afu na yeye kwa mfano na yeye ndo kaingia kwenye hiyo nyimbo kaingia, nakwambia tutatoboa afu yani hatutakuwa tunasema tena.
Hebu kwanza imba kwanza kidogo nisikie sauti yako ambayo.
Kwani mapenzi siwezi sema sitopenda tena. Sijiwezi.
Sasa unacheka tena nini?
Ah, mdogo wangu bwana, unazingua kwa kweli bwana, unazingua. Ila sikukatishi tamaa mdogo wangu, mimi sikukatishi tamaa. Mimi maono yangu nilivyoona, tukifanya kazi ya utumishi ile inaweza kutuingizia hela. Na tukapata hela tu ya msosi na hela nyingi. Wewe kwa kuwa kipaji chako umeona ni hicho cha kufanyaje cha kuimba? Sawa. Wewe kama unaweza kuimba, imba, lakini kazi yangu ni ile ile ya kuhubiri.
Sikia.
Hebu sikia vibe, sikia vibe. Sikia vibe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashusha moto, nashusha fire. Inapo naombea tu wanaanguka anguka mapepo. Roho ovu zinazosababisha majanga kwenye koo. Majanga? Niweke matatizo hapa. Patakuwa ni matatizo. Sasa andiko la kujazia hapa. Sakuokoka. Zaburi ya 34. 34. Yes. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mpendwa unasikiza kwa sasa hivi, njoo uokoke, maana haijalishi ni mateso. Ila mimi naye ni mpigaji. Mungu nisaidie.
Yesu mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anaweza kukuokoa nayo yote. Mungu nisaidie kwa kweli. Nitaanza na mpendwa, ngoja nikwambie, kuna koo ambazo zimekuwa zikisababisha matatizo mbalimbali. Wewe unaweza kuwa unaona kuna majanga yanayotokea maishani mwako, ila ujue kunao matatizo yalianza kwa mababu zako. Washangaa biashara zako hazitoboi. Ya, siku na vibe bwana. Natiririka hivi, nikiingia pale natiririka. Sasa hapa nikaonekana ndo mtumishi wa Mungu kabisa, niingia pale. Yeah.
Wewe mwamba. Hivi unajua kazi ya bodaboda tu nayo kazi. Sasa unataka kumwelekeza mwenzako huyu, sio anakuja kijiweni anakaa tu kuuzauza sura.
Ila bodaboda wenyewe sasa hivi imekuwa ngumu, sasa hivi wateja hamna sasa hivi, na nakwambia.
Sasa si bora hicho kidogo kuliko ndugu yako hapa anakuja anauza sura tu.
Hata mimi kila siku mnaingiza hela au mnasema tena mganga kwenye bodaboda.
Ya.
Huyu ndugu yangu mimi naambia, huyu nimeongea naye sana, unajua. Ila ndo vile anaweza hata kunisikiliza.
Ya.
Na bana. Mimi niko hivi, hamjui mimi niko kwenye masuala ya
Masuala gani?
Aliniambia anaimba, ana flow.
si ndio sasa?
Nyimbo za bafuni zile. Sio ndo anaambia bafuni anasema ndo nyimbo hizo.
Hamna, jamaa anajua. Ana flow.
Si ndio sasa?
Nyimbo za bafuni zile.
Anazingua huyu, aimbe huyu. Hamna, hebu tupe ladha kidogo.
Asikia. Kwani mapenzi siwezi sema sitakuwa. Sasa unasikia za wao ndo manjago, hao ndo manjago wenyewe.
Sikiliza sasa, huyu
Sasa usikilize sasa, usikilize sasa.
Oye, sikia sauti. Eh?
mbona mchizi anajua?
Sijiwezi. Yaani nahisi nitapatwa homa.
Ah.
Sauti mgoni.
Oye, yeye mnazingua je.
Yaani hapo hamna kitu.
Ah, wapi nyinyi ndio mnakuja mnakuwa machawa wetu nyie.
Wachawa wapi babu, ukaimbe labda ubembeleze watoto hizo nyimbo.
Walimbayo akina Marijani Rajabu.
Wewe!
Sasa
Alembeleza watoto.
Oya!
tunaona kina Diamond, wanatoboa sasa hivi.
Hamna kazi hapa.
Halo. Haya poa. Wewe uwaone wale wenzako wana uwezo. Wewe usijifananishe na wale watu.
Sasa sema usipende kukatisha wenzetu tamaa.
Nyie mtaona tu, mtaona tu.
Kadaisha tabaa wapi? Nakuja. Oya nyewe mnanizingua nyinyi.
Unaona unaingia zako maeneo yako au sio? Ya kujidai. Wapi wewe, hata sisi tuimbe bana.
Kaa sasa huko la kuimba kwako kama utatoboa.
Utakuja kutoboa ndo utakuwa chawa wangu, nakwambia ndo utakuwa chawa wangu.
Kwa yule mchumba nini?
Mbona yenyewe hujui? Kila siku unakesha vijiweni. Jamani anaweza basi umbea mwingi.
Sasa jamaa yule. Sasa naye kuimba hujui.
Si ulisema utanipenda, utanipenda, ona ulichofanya. Umeniacha na jenda na jenda umeni.
Ah, mwana mziki.
Kama ushaanza kucheka. Laana hiyo.
Ya.
Laana hiyo.
Ah. Wakala sitaki kukaa kitandani. Ndugu wangu, leta hela zangu hapa. Hela za utumishi hizi za waumini hizi. Unakula? Eh?
Niache, niache.
Hebu chukua hii. Ah, chukua ibuku bwana, utakula hata chips.
Ah, sitaki. Ah.
Hutaki hela?
Chukua hela yako.
Oh, shauri yako. Hey. Yeah. Yeah. Umeona kazi ilivyokuwa laini eh? Pesa zote hizi. Tena kwa ndani ya dakika hizi. Dakika 4 nimekusanya vumba elfu ngapi hizi unaziona mwenyewe mamilioni haya. Je, nikikaa siku nzima taingiza shilingi ngapi? Ndugu wangu acha jeuri, wewe kwenye mziki wako umeingiza shilingi ngapi leo? Uniambie basi.
Hela zina mwisho hizi.
Haya bwana, mimi nataka kula. Kama unajisikia tu vipi twende tukale. Ngoja niweke gobole langu vizuri. Gobole la kazi. Nikae hapo. Au kidogo nani nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu, bariki kijana kwa mziki yake atoboe. Ah, sema mdogo wangu wewe uamini, mimi ningekuombea ukatoboa. Sema ndio hivyo tena. Oi. Business. Kaya hapo mdogo. Biashara hiyo.
Naam mwanangu, vipi?
Sana.
Kama kawaida.
Kama kawaida ndugu yangu.
Sasa nimetokea kati huko mwanangu eh.
Wewe tena kukutana na wachumba wazuri wazuri. Ah.
Wapi nimekutana na Paskali mwanangu.
Pascal, sasa Pascal sasa hivi nasikia sasa hivi wao wame sasa hivi.
Paskali kama mchungaji yupo na Biblia mwenyewe.
Ah, acha utani wewe.
Anatoa neno mwenyewe Paskali.
Pascal huyu Pascal nemjua mimi.
Sasa Paskali mimi simjui Paskali.
Ah, wewe acha wewe.
Mwanangu mwenyewe yule.
Wewe usimkufuru Mungu.
Oe, sasa
Aniko ni kitendo cha kumkufuru Mungu eti Pascal mchungaji kabisa kilaini mchungaji katika jina la Baba na Mwana. Ah, sikubali wewe.
ndo nilichoshangaa hapo mdogo wake hapa jana anakuambia anataka kuwa msanii, alafu kaka kawa mchungaji.
Haiwezekani. Pascal mimi mwanangu namjua vizuri Pascal.
Sasa kwa taarifa yako ningekuwa na simu kubwa, hem ngoja kwanza. Ningekuwa na simu kubwa, oya. Yaani nakupigia. Ningekuwa na simu kubwa wewe Paskali mimi ningempiga picha ama ningemchukua yale mavideo.
Hauna maana wewe.
Yaani basi kama Paskali mchungaji basi tushamaliza. Basi na mimi nitakuwa pale naenda pale nakuwa baba wa kanisa katika jina la Bwana Mwana na Mtakatifu.
Ehe.
Amina.
Yaani wewe baba wa kanisa wewe, hata nguo zenyewe ubadilishi.
Wewe. Basi baba wewe nibadilishe nguo kwani mimi mwanamke?
Kila siku nguo ni hizo hizo.
Ah, wewe wanawake na wanabadilisha nguo wewe.
Hizo itikadi gani unaleta wewe?
Ah.
Wewe!
Mzee wa simu.
Sasa hivi nakuja. Pascal, eti Pascal tena. Samahani nakuja. Oh, umeona Pascal kashanichanganya.
Basi haya.
Ngoja nije. Au vipi?
Wewe afu wewe unachanganya changanya mambo.
Ah.
Ah, kumbe jambo la maana ndugu yangu kashakuwa mchungaji. Bado tu mimi hapa kuokoka. Sijui niite jina gani. Sijui Benedikti, sijui Saidi Kichwa. Nenda bwana. Ukimwona mwambie namsalimia. Ndio muda wa kujipendekeza ukuwa chawa. Chawa tunafukuza. Kwa jina la Baba. Hivi nyimbo gani zile za Roma? Ea ea ea.
Ninapotaka mimi ni hapo tu, ninapotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, iwaya waya. Napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, iwaya waya. Mambo sasa, mambo sasa. Ninapotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, iwaya waya. Napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, napotaka mimi ni hapo tu, iwaya waya. Mambo sasa, mambo sasa, mambo sasa.
Mamake Paskali huyo. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, za asubuhi.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Nimekuletea mzigo kidogo huu.
Umepata wapi?
Naam? Ah, mama, chukua kwanza uangalie.
Umepata wapi?
Umefurahi hapo sasa mama.
Nimefurahi, nashukuru.
Maana ulitusema we. Sasa hapo ndio ujue wanao kwamba yanaingilia huko yanakaa kichwani.
Haya, Mungu awabariki.
Amina mama.
Lazima niwaseme, msijibweteke watoto wangu. Dunia leo ni kuhangaika, ni kutafuta kazi. Eh? Haya, si hapa nimepata. Asante, nashukuru.
Hapo kuna viazi hapo ndani, kuna nimekuletea pia matunda. Uwe unakula kidogo matunda ili kidogo mwili ukae sawa. Maana nimeenda huko mitaani mitaani kwa mama nikajipiga piga. Kazi zangu nazijua mimi. Nikasema ngoja nimletee mama kidogo kitu hicho hapo. Na mama, huo ni mwanzo tu.
Sawa, tuombe Mwenyezi Mungu, na mimi nakuombea Mungu wote wawili, ili Mungu awabariki, ili tupate matunda kama haya, tupate kutusaidia. Umeona, kama mimi mwili wangu natakiwa nile matunda. Mungu awasaidie na mwenzako pia hivyo hivyo. Mungu amsaidie, mwe wote pamoja, mpate vikazi vyenu. Mwe mnaniletea mimi matunda. Unajua umri huu umeshapita huu. Natakiwa nipate matunda.
Mama. Unajua maana ulivyokuwa unatuambia vile, nikasema ngoja nikajipigiza pigiza huko mitaani ninavyojua mimi. Ndio kanipata hayo, nikasema ngoja nimletee mama.
Sawa. Sasa hebu nenda peleka kule ndani, mimi bado nasuuza suuza hivi vyombo.
Sawa. Sasa hivi viazi vipi? Nani? Si tungemenya saizi.
We menya menya huko ndani viandae andae, mimi nakuja huko huko, ngoja nimalizie hivi vyombo kusuuza. Haya.
Kwani mapenzi siwezi sema sitopenda tena, sijiwezi, kwani nahisi nitapatwa homa, ntamuenzi, kwani chake ndicho chanda chema, kumwacha siwezi.
Sauti nzuri.
Asante.
Alafu na zawadi yako.
Zawadi? Zawadi ipi tena?
Hata usiwaze, nitakupa kesho.
Kwani sasa singekuwa sasa hivi leo kwani?
Sasa tatizo lako na haraka. Kwa hiyo subiri kesho, kesho nitakuletea zawadi yako.
Si zawadi.
Unaonekana una haraka sana, ila usiwaze. Utapata.
Kwa kuwa umesema wewe hivyo sawa. Nasubiri hiyo kesho.
Sawa, haina shida.
Baraka. Oya. Vipi?
Tasiamini yani.
Yaani hauamini nini?
Si demu
Dem gani?
Suzi. Anayepitaga pitaga hapa kila siku. Hata jana alipita kijiweni.
Suzi gani?
Chembamba chembamba hivi. Na jana nadhani tulikiona kijiweni kilipita hapa. Haujakaona jana kademu kalipita kilikuwa chembamba hivi, kana shepu.
Aha.
Tunakumbuka kuna ngoma hizi, kuna ngoma zangu mbili nilikuwa naziandika kule. Sasa zile ngoma ibidi nifanyie mazoezi. Sasa ndo wakati nafanya mazoezi leo hapa. Imba naimba. Mara pap Suzi huyu hapa. Naye akadakia anaimba sasa. Mimi naimba hapo. Naye akadakia naye anaimba.
Alikuja hapa mkaa mnaimba wote.
Sasa tukaanza kuimba. Naimba. Demu baada ya kumaliza pale kuimba kasifia sifia. Sauti nzuri hivi na hivi kwamba najua naweza kuimba. Kasifiwa yani.
Sasa kilichonishangaza kwa kuwa yeye alikuwa ameagizwa anapita hivi kwa sababu alikuja tukuimba na mimi, lakini alikuwa ameagizwa sana haraka anaondoka. Ah, kaniambia kesho tukutane bana. Sasa
Kesho yani mkutane ni wawili.
tukutane. Sasa kwa mimi kwa kitu namna ninavyofikiria, yani atakuwa ananipenda yule. Nahisi ananipenda.
Unahisi? Ana?
Ananipenda yule, mimi nakwambia yule ananipenda, na yule mtoto alivyokuwa mzuri vile. Sijui kama utakaa hapa, mtaema hapa mtaani nakwambia.
Ah, bana sawa. Wewe kama anasema anaanza kana unaweza kana kupenda wewe unavyofikiria.
Yaani ananipenda. Sasa kuonana usiku, kuonana mchezo
Kama kweli yeye anakupenda bwana, utakuwa basi umetoboa mdogo wangu. Haina noma. Kila la heri. Sasa basi mimi kwa zangu nikajiandae zangu niingie mzigoni.
kwenye kazi zenu za kishetani yani.
Shetani?
Sasa kazi gani ile?
Kazi ya shetani.
Sasa si utakuwa una nanili tu.
Kazi ya shetani
Unawadanganya kila siku unawadanganya. Sasa hiyo kazi gani?
za kudanganya. Ndio unadanganya. Acha mambo yako. Mimi kwanza jiandae niingie zangu kupiga nini.
Anaweka mimi napendwa bana, napendwa kupitia mziki napendwa.
Haya bwana.
Nendeni mko mkawadanganya watu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina yangu naitwa Pascal Jacobo, na siku ya leo nimekuja hapa kukufundisha neno la Mungu. Naomba utege sikio lako na uweze kunisikiza asubuhi ya leo. Najua utaposikiliza kuna kitu ambacho utachokipata na kitasaidia au kuokoa ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakwenda kufundisha na kukuelekeza somo linalokwenda kwa jina la nguvu za uovu. Kuna roho ambazo zimekuwa zikifuatilia maisha yetu. Kuna roho ambazo zimekuwa zikitesa maisha yetu. Unaweza kaa mwenyewe ni shahidi unajiuliza, kwa nini maisha yangu hayaendi? Kwa nini biashara yangu haiendi? Kwa nini afya yangu imekuwa ni mgogoro? Ni kwa sababu huwa kuna roho ambazo zinafuatilia maisha yako. Mpendwa, nisikia sasa hivi, kuna roho ambazo zimebeba hatima ya maisha yetu. Kuna roho ambazo zimebeba maisha yetu, na huwa kuna roho ambazo zinazokwenda ukoo hadi ukoo. Utashangaa, kwa nini amefanya biashara yangu na haisongi mbele? Kwa nini nimeolewa tu jana, leo nimeachika? Ni kwa sababu ya hizi roho. Hizi roho sio nzuri. Mpendwa, unaisikiliza kwa sasa hivi, usipoamua kushughulikia hili swala, huwa linakwenda kizazi hadi kizazi. Siku ya leo nitakufundisha na kukuombea, nikuonyeshe jinsi gani Mungu anavyotenda kazi maishani mwetu, na hizo roho za uovu zitakwenda kuvunjika leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna koo ambazo wenyewe hawatoboi katika swala zima la uchumi, hawatoboi kabisa. Ukifuatilia huko nyuma maisha yao walivyokuwa, utaona ni jinsi gani kwamba babu wa babu yake alikuwa pia hafanikiwi katika swala nzima la uchumi. Kwa hiyo kizazi chako kinakuwa kinafuatiliwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu babu yako wa babu yako alishindwa kuimiliki biashara. Ni kwa sababu alishindwa katika swala zima la kuweza kufanyaje kufanikiwa katika swala zima la uchumi. Wewe usipoamua kuombea au kufuatilia hizo roho, zitakutesa wewe na watoto wako. Utakuwa shangaa unaleta mzee kutoka China, lakini ghafla afika hapa unaweka ndani na ufanikiwa chochote kile.
Oya we. Mpaka ninataka kumtoa rasmi mwanangu hapa. Unakaje kinyonge hivyo? Mambo ya Paskali huko sasa.
Nani?
Paskali anaombea wewe. Paskali akikuombea hivi mzee, kama una mapepo ni chali, mapepo yanaondoka. Huyo huyo Paskali watu wanatoa ushuhuda pale.
Mwanangu kweli mwanangu.
Paskali yani anamshika mtu hivi mwanangu, ni chali watu. Ah, Paskali katisha mwanangu.
Kweli mwanangu.
Ah.
Kwanza mimi nilikuwa siamini kama ambavyo niamini wewe, lakini nimejishuhudia hivi. Yaani watu wote ni Paskali, Paskali mwanangu.
Kashatoboa kwa hiyo.
Paskali katoboa tena kwa mpango ule pale. Paskali anaenda kununua manyumba sasa hivi, magari anamiliki. Ah, Paskali sio mwenzetu.
Sikuamini wewe.
Eh.
Si bado. Bado hajaingia akilini.
Wewe ukimwona Paskali wewe utaamini mwenyewe.
Wewe umemfananisha. Yaani wewe umemfananisha Pascal, umemfananisha.
Siku ile nimekwambia nimemwona Paskali na Biblia. Mwanangu leo nimemuona sasa Paskali anaombea.
Sema lakini mimi nilikwambia atatoboa yule.
Mimi mwenyewe si nilijua haya mambo yapo.
Ushakuwa Baba Levo wewe.
Yaani Paskali kutoboa nilijua tu atatoboa mwanangu. Na sasa hivi Paskali, yaani huyo Paskali sasa mimi kwanza simu zinanichanganya.
Wewe Mwijaku.
Sio poa mwanangu. Mimi si nilikwambia Paskali anatoboa.
Sema kwanza mimi nilikwambia. Mimi sasa hivi kuwa sa mchungaji.
Eh. Ehe.
Na hapa nikiingia kanisani, nikiingia kwanza nisimame kwanza kwa bashasha. Wanasema kama nanilipa na mafuta ya baraka, maji ya baraka, maji ya nini, maji ya nini, nayo mimi.
Eh.
Pepo toka.
Kwa Paskali hapo.
Pale nani mchungaji Benedict, Faza, tupe maombi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Ila wewe mwanangu, wewe huwezi kuwa na Paskali, nitakuwa naye mimi.
Tumetoboa. Wewe wewe. Chawa wewe.
Wewe nini, mimi nilikwambia Paskali kutoboa atatoboa.
Mimi nilikwambia hapa siku ile, mimi ndo ndugu yake wa damu Pascali. Kusudi ukatoa ile baraka. Yule ana maana. Hayo anasema ndugu snitch. Ila marafiki ndo ukweli. Mimi na Pascali ndo ndugu kwanza sasa. Pascali ndugu wangu, popote ulipo Mungu akulinde.
Mbona kama mambo yamekuwa magumu namna hii? Au watu wamechoka na maneno nini? Ndiyo. Au wanataka miujiza nini? Ila kweli kila siku maneno tu. Hata ningekuwa mimi mwenyewe nisingekubali. Sasa miujiza nitaitolea wapi? Au ngoja, nitajua cha kufanya. Maji nishavulia nguo, sharti niyaoge na nitayaoga.
Naisubiri hiyo zawadi kwa hamu.
Yaani una haraka kama nini?
Haya basi, haya. Nimetulia. Nakusikiliza wewe. Usaili? Hapana, mimi siwezi. Sitaki, sitoweza.
Baraka, hivi unajua kama nakuamini na unaweza, kwa nini usijaribu bahati yako?
Huko utakuwa shapangana mshindi nani? Alafu mimi muda bado.
Sahau kuhusu muda, hii ndo nafasi yako.
Asante sana Suzi. Asante kwa kuniamini.
Usijali.
Lengo lengo sina baba lengo.
Akalingulila,
Lengo lengo sina mama lengo.
akalingulila,
Lengo lengo sina baba lengo.
akalingulila,
Lengo lengo sina mama lengo.
akalingulila.
Karibu sana mwanadamu. Na matatizo yako yote yote nimeisha yajua.
Aha, sasa hapo hapo mganga, Mimi nataka pia kwa mambo ambayo uliyajua mambo yangu, mimi pia nataka mimi hapo niongezee, nataka mimi nipatie dawa. Kwanza kabisa watu waniamini. Cha pili, nataka unipatie dawa ambayo itakayonisaidia mimi kuwatabiria watu. Yaani kutana na mtu mahali popote pale namtabiria mambo yake yote. Kingine nataka unipatie dawa ambayo itakayonisaidia mimi nikiombea mapepo anaanguka anguka, yani mapepo anaanguka. Nikimfanya hata mtu anaanguka chini.
Ondoa shaka kijana. Mimi ndio Zinde. Ondoa shaka, hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Na kuhakikishia limeisha. Hilo limeisha. Unataka uvute watu. Oh, lingu lingu sina baba lingu.
Kalingulila.
Lingu lingu sina mama lingu.
Kalingulila.
Lingu lingu sina baba lingu.
Kalingulila.
Lingu lingu sina baba lingu.
Kalingulila.
Puliza hapo kijana. Tatizo lako limeisha tatuliwa.
Mganga tayari?
Nitakupatia dawa. Sawa? Jambo lolote unalolitaka wewe kwenye kazi yako litakuwa rahisi sana. Ndio. Litakuwa rahisi. Lakini unatakiwa ufate masharti. Unatakiwa ufate masharti. Ndio. Leta mkono. Changamka, leta mkono. Oh, lingu lingu sina baba lingu. Lingu lingu sina mama lingu.
Kalingulila. Kalingulila.
Lingu lingu sina baba lingu.
Kalingulila.
Sasa nisikilize kwa makini. Sawa? Hiyo dawa niliyokupa ndio kiboko ya matatizo yako yote. Sawa kijana?
Sawa mtaalamu.
Hiyo ina masharti yake. Sio nimekupa tu dawa. Sawa? Kabla ya ibada itatakiwa hiyo dawa uiweke chini ya ulimi. Sawa?
Sawa.
Sharti la kwanza hilo. Alafu ya pili, dawa inayobaki unatakiwa Jumamosi saa 12 jioni ukaoge njia panda. Ndio, ukaioge njia panda. Na baada ya kuoga hapo usigeuke nyuma. Kuna swali lingine mpaka hapo?
Kwa sasa mtaalamu, ni shilingi ngapi hii dawa nikupatie?
Hapana. Ukiisha kaa sawa, wewe mwenyewe utakuja kutoa shukrani. Ndio, unaweza ukaenda. Ukiona dawa imekusaidia utakuja kutoa shukrani kwa wazee.
Sasa hii inakuwaje tena na swala zima la kwenda kuganja panda? Hivi yule Mganga hivi ananionaje mimi kweli yule? Hivi mimi nakuogesha saa 12 njia panda tena watu wanapita pita. Au mganga ni mpigaji nini? Duh. Sasa kama ni mpigaji, mbona amesema mpaka nifanikiwe ndio nimpelekee hela yake? Hivi kweli mimi nakuogeshwa njia panda kweli? Tena saa 12? Ila fresh tu. Sina budi. Maana masharti yote nayaweza. Sembuse kuoga tu. Mimi naenda kuoga bwana. Litakalokuwa na liwe. Mimi naenda.
Ehe.
Sasa kwanza nikae. Ndugu yangu. Nilipotoka kila kijiwe cha kahawa, kila kijiwe unachokijua wewe ni Paskali, ni Paskali, ni Paskali. Paskali sasa hivi ashikiki. Paskali sasa hivi sio mwenzetu. Yaani wewe Paskali sasa hivi. Yaani naisee, kwanza hivi aisee yule Paskali yani sio hata nisemaje. Mungu wa aisee, kwa sasa hivi wewe ndo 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 Mungu yule. Maana sasa hivi akisikia tu akimgusa mtu chini, oh si nini, sijapata mke, sijapata mtoto, anakupaka mafuta yake.
Wewe ndugu yangu.
Baba tumbo, mimba, jamani hii, vitoto anakwambia ndugu yangu. Say. Yani
Asabiri kajoba isimamisha ula jipya ndugu yangu. Paskali hiyo ndo habari. Nani asiyojua?
sio Paskali yule.
Yeah. Paskali yupo vizuri kiukweli. Sasa hivi kwa nani ya Paskali hata mimi natamani kama niwe mfuasi wake.
Wewe kisa mchawi kweli yule.
Hamna. Paskali uchawi hajui.
Vipi?
Basi
Vipi kwanza leo umeona kwanza upo na miguu, mbona upo moja moja, sio kawaida yako leo.
hata mimi na mpango hapo wa kuachana na bodaboda nikadili na Paskali. Yaani sasa hivi niliwe si ndio umeing'ang'ania hapo katikati ndugu yangu.
Boda boda iko wapi sasa? Inabidi ukombewe na Paskali, wameng'ang'ania. Yaani wanang'ang'ania tu hivi hivi.
Ndio simamishia hapa.
Hivi kumbe mkwasa ndei huku, mkwasa ndea huku. Wewe bwana wewe.
Yaani wewe.
Wewe Baba Levo wewe ufai.
Sasa wewe ndio unatakiwa kuombewa na Paskali wewe. Maana haupo sawa wewe. Yaani Paskali anatakiwa nikupeleke akakupige neno wewe. Una matatizo. Kumbukumbu zenyewe una.
Lingo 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 sina baba lingo.
Kalingulila.
Lingo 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 sina mama lingo.
Kalingulila.
Ah, karibu sana kijana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Mi mganga bwana, kwanza nimekuja kushukuru.
Na
Asante sana sana sana. Mimi mwangu bwana amenyoka. Sasa hivi mambo yangu yote yamekuwa ni hivi. Sasa ikasema bwana, bwana turudishe kwanza fadhila kwa watu ambao walitusaidia.
nimeona uaminifu wako kijana.
Ehe, sasa nikasema nimletee leo kidogo angalau kamzigo kadogo akapaa nimekuletea.
Hiyo sitaki kuishika mimi bwana. Hiyo ni ya wazee. Ah, weka hapa.
Hii hapa.
Asante sana.
Ah,
Hivi ndio wazee wanapenda.
ndio.
Na kiukweli, kwa uaminifu uliouonesha, wazee watakufanyia mambo makubwa sana kijana.
Mm. Ya. Kwa kweli jamani, nimeona nikikaa chini nikasema bwana nirushe fadhila kwa wazee. Wamenisaidia mno, wamenitoa mbali kweli kweli. Lakini pia sasa wakati nilikuwa naleta shukrani yangu, kuna kitu fulani kidogo nilikuwa nakiwaza. Ya, mimi kidogo mambo yamekuwa ni naona kama vinashindwa sasa kanisani kule, mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. Kama vile naelemewa sasa kule kanisani. Sasa kuna kitu nilikuwa nakiwaza. Nilikuwa nataka kidogo nisaidie. Mimi nataka angalau nataka niwe maarufu kwenye mitandao ya kijamii. Yaani YouTube, Facebook, yani kote huko niwe najulikana julikana kila mahali. Yani pia niingize fedha nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi nikasema ili nikienda kwa mzee kule halitashindikana. Eh.
Kwa hiyo sasa hivi unataka uachane na habari za kanisa.
Aye, mimi sasa hivi nataka mambo kidogo ya niachane nayo, nataka angalau unisaidie angalau kuna mitandao ya kijamii huko niwe najulikana, yani niingize fedha nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii.
Unataka uingize sasa mambo yako kisasa hivi.
Eh, wanataka wenyewe sasa hivi. Eh,
Nimekuelewa kijana wangu, na hilo wala sio tatizo. Yaani naomba uelewe hapa umefika.
ndio.
Hilo sio tatizo kabisa kwangu.
Naam.
Kwa sababu naomba utambue kwanza, siku ya kwanza ulivyokuja tu hapa, nadhani nilikupatia dawa. Ile dawa ilikuwa ina maana sana. Kwanza ile kuoga tu, kutumia ile dawa, ulisafisha nyota yako.
Mm. Ah, okay.
Ina maana sasa wewe sehemu yoyote ile utakapokuwa unang'aa kama dhahabu, yani unaonekana. Na ile nyingine niliyokupa weke chini ya ulimi, ina maana ile ukimumusa, utakachokiongea chochote kile duniani kitapenya.
Ya, nakumbuka ile.
Haijalishi ni kwenye mtandao, haijalishi ni kwenye watu. Tuko sahihi kijana?
Ndio, ndio mtaalamu wangu.
Unanisikia kwa makini? Naam, sasa hilo sio tatizo, ondoa shaka.
Sawa.
Yaani wewe tayari umeshaonekana. Tayari umeshaaminika. Hata kama utaenda wapi, hata kama sio nchi hii, hata ukihamia nchi nyingine umepita. Sasa kijana, mimi nataka nikupe dawa moja hivi ambayo hiyo itasaidia sasa kwenda kukuondolea vikwazo huko kwenye mtandao.
Naam. Eh,
Katika mtandao wote utakayeingia, wewe ukitoa neno,
ndio.
wewe ukitoa neno, baada ya dakika kadhaa utaona mapokeo yake na utaenda kung'aa na kuonekana ndani ya dakika chache.
Ndio.
Kwa siku wewe utakuwa unaingiza pesa nyingi sana.
Wow, nashukuru sana mganga.
Utakuwa unaingiza pesa nyingi sana kwa siku.
Nakushukuru sana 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 sana.
Yaani wewe uandae tu muda wako baba, wa kufanya hayo maombi yako.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa, sawa mtaalamu. Yeah.
Oh! Oh! Oh!
Puliza hapa. Puliza. Ah! Yes. Leta mkono wako. Sasa kijana, hiyo dawa nakupa. Sawa?
Ndio mtaalamu.
Hakikisha unaenda unaichemsha. Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo utaitumia mara mbili tu, asubuhi na jioni, kwa siku moja tu. Kikombe unaweka nusu, sawa?
Sawa mtaalamu.
Usijaze, weka nusu. Saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Mchezo umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi unanitazama kwa sasa hivi, karibu sana katika ukurasa wangu huu. Na siku ya leo nimekuandalia neno kwa fupi sana, neno linalosema kifo. Neno kifo si geni kwenye masikio yako. Umekuwa ukilisikia mara kwa mara, inaweza kuwa ndugu yako alifariki, hicho utasema ni kifo. Lakini huwa kuna kifo ambacho ni cha ghafla. Kifo cha kwako au cha ndugu yako cha kabla wakati, hicho waga ni kifo ambacho kimerisishwa kutoka kizazi hadi kwenda kizazi kingine. Hichi kifo mara nyingi huwa kinatokea kwa koo fulani. Kuna koo fulani huwa hawafikishi umri wa miaka 80. Kuna umri ambao kuna watu fulani hawawezi kufikia. Hii ni kutoka kizazi hadi kwenda kwenye kizazi kingine. Watu wanakuwa wanakufa ovyo. Wewe mwenyewe unaweza kuwa unaona kuna watu wa staili hiyo, inapofika wakati ambao ndio muda mwafaka wa mtu kufa, watu huwaga wanakosa amani, hawajui cha kufanya. Wanakuwa wanajiuliza muda huu au wakati huu anakufa nani tena? Kwa sababu kuna muda fulani huwaga ukifika lazima ni mtu afe. Kuna watu ambao pia kwa upande mwingine hata kuna njia ya biashara, kuna watu ambao biashara zao inapofika level ya kwenda kwenye bilionea hawavuki ule mstari. Kwa sababu gani? Hapa katikati kuna mipaka, kuna kitu ambacho kinachoitwa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kutia moyo. Maandiko anasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 34, ukifungua na mle mstari wa 19, maandiko anasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Yaani mateso siku zote ya mtu ambaye ana haki uwaga ni mengi. Ukiendelea pale anasema lakini Bwana humponya nayo yote. Ina maana kwamba matatizo yako yanavyokuwa ni mengi ndivyo Mungu anavyozidi kukua karibu na wewe. Sikia mpendwa, nikwambie, unaweza kuwa unapitia matatizo mengi sana, lakini usijue ni kwa sababu gani unapitia matatizo. Ni kwa sababu Mungu anataka kuonyeshe au kukufundisha ili wewe uwe ni mwalimu wa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mateso yako hayo ni ya mtu ambaye mwenye haki, anasema Mungu atakuponya na yote. Ndio maana siku ya leo tutakwenda kuomba na kila roho za kifo leo zinakwenda kuharibika. Siku ya leo nakuhakikishia, nitapokwenda kukuombea popote pale ulipo, unapoangalia online kwenye TV, leo itakuwa ni mwisho wa mateso yako yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Shetani siku zote hapendi mtu aweze kusonga mbele. Maisha yako yanaweza kaa yanaharibika siku baada ya siku. Siku zinazidi kwenda, maisha yako yanazidi kuwa mabaya. Hiyo ndiyo nia ya shetani. Lakini kuna watu wengine hawana imani kwamba Mungu anaweza kaniponya, lakini kutie moyo, Mungu anaweza kukuponya na matatizo yako yote. Usiseme kwamba mimi nimekuwa nikifanya biashara yangu inakufa, watoto wangu wakienda shuleni walikuwa na elimu, lakini wanapofika shuleni elimu yote imekufa, hawana tena cha kufanya. Na kutia moyo, Mungu anasema mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu atakuponya na yote. Sasa hapo ulipo, nataka uinue mkono juu, nitakwenda kukuombea. Na Mungu siku zote hana umbali. Unaweza kuwa Marekani, mimi niko Tanzania, lakini ninapokwenda kukuombea kupitia imani ulionayo, Mungu anakwenda kukuponya huko huko ulipo. Embu hapo ulipo funga macho yako, nitakwenda kukuombea sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mbinguni, umetuleta duniani kwa ajili ya kuja kutumikia wewe na kusujudu wewe. Lakini tazama, mwovu shetani anakuwa anaingilia maisha ya watu wengi. Watu wengi wanatamani kupiga hatua kubwa, lakini wanashindwa kwa sababu ya mwovu adui.
Huyu si Paskali jamani? Huyo ndo Paskali.
Mungu umetuleta duniani kwa ajili ya kuishi.
Huyu ni Paskali. Huyu ni mwanangu Paskali.
Umesema kwamba ulimwengu wote na vile vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yetu sisi.
Huyu ni Paskali.
Lakini shetani amekuwa akiharibu hatima zetu. Shetani amekuwa akiharibu na kuchukua kile ambacho Mungu ulitupatia kama urithi wetu. Siku ya leo tunakwenda kutangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, chochote ambacho shetani akiiba ndani ya maisha ya kijana huyu anayetazama kwa sasa hivi, mama huyu anayetazama sasa hivi, binti huyu anayetazama sasa hivi, mama huyu anayetazama kwa sasa hivi, na kwenda kutangaza moto ulao, kwenda kunyang'anya kile ambacho adui aliiba ndani yake. Anaweza kuwa ni elimu, inaweza kuwa ni biashara. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kunyang'anya na kung'oa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna umbali katika imani. Mungu amekuponya. Sasa kwa wakati huu, unajua ibada yoyote ile haikamiliki bila sadaka. Hapo popote ulipo, tutakutajia namba zetu za simu na utachangia kidogo ambalo tunacho ili ETV na ibada hii ziendelee kusonga mbele. Mungu maandiko anasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo na vitu vingi sana. Alikuwa akimtolea Mungu sadaka. Unaona jinsi gani kwamba Mungu anawapenda watu wanaopenda kutoa sadaka.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Sijui nifanyeje, kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Sema unaitwa nani vile?
Naitwa Baraka.
Baraka. Mwisho wa siku hii ni audition ya kutafuta wasanii ambao wataenda kuiwakilisha nchi za nje, sawa? Hatujaja kwenye fashion show. Unajua kuvaa ila hatujaja kushindana mavazi. Kwa hiyo piki yako iko juu sana. Kwa kifupi ni mbaya. Umependeza. Ila ndio hivyo, hatujaja kwenye fashion show. Ingekuwa fashion show safi. Mimi labda nikushauri tu, ukawe modo. Unajua kuvaa.
Unajua haya ni mashindano ambayo yataenda kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo tunatafuta mtu ambaye ataenda kuiwakilisha Tanzania. Unaweza ukaniambia kwa nini umeichagua hiyo nyimbo?
Sababu kwenye nyimbo kuna mashairi mazuri na pia wanatumia lugha ya Kiswahili ambayo lugha inawakilisha taifa letu, taifa la Tanzania. Kwa ni nyimbo nzuri kwa kweli na maneno mazuri.
Unasema unaitwa Baraka. Yes, una muonekano wa kisanii. Alafu jitahidi ukiwa unaimba, jiachie. Linga yani. Usijibanebane. Sawa. Ukizingatia hivyo, mimi nadhani utakuwa mwanamuziki mzuri sana.
Baraka, uko sawa mdogo wangu?
Safi tu kaka.
Mbona unaonekana una mawazo mengi sana wewe?
Haya mambo yangu hata haendi yani muziki yani kama si unajua mimi naimba imba muziki. Anaona muziki hata uendi sasa hivi.
Yaani mdogo wangu, mimi nilikwambiaga. Yaani soko la game la mziki ni ngumu. Mimi kila siku nilikuwa nakwambiaga. Ndio maana nakwambia njoo ungane na mimi. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja kwa sababu nilikuwa najua soko kabisa la mziki ni ngumu. Ndio maana nataka uje ungane na mimi. Unaona sasa kama sasa hivi unakuja unakaa huku mawazo kibao, hujui cha kufanya, unapata ma stress bure. Wakati tangia zamani tungeungana tungekuwa tuko poa.
Yaani muziki umekuwa mgumu sasa hivi yani, afu yani kikubwa sana ni kibaya zaidi yani tunasema ni mimi mwanamuziki bado mdogo. Si unajua ndo naanza kaka.
Ya, na nafahamu game la mziki ni ngumu sana. Na kama ukiwa kama huna usaidizi nyuma. Ila zasikia. Sio mbaya. Nitajitahidi ufanikiwe kwenye soko la mziki.
Kweli?
Hapa sikutani, nakwambia ukweli. Wewe usione mwenyewe, mimi sasa hivi hela vya hapa na hapa mimi sasa hivi yaani sivikosi, muda wote ningevitaka vinapatikana tu.
Ah, kaka utakuwa umenisaidia sana. Yaani hapo mimi nitakushukuru sana. Yaani kama utanisaidia mimi nitoboe, nifanikiwe kwenye muziki, ah nitakushukuru sana.
Sawa, sasa kuna mahali nitakupeleka kesho.
Wapi?
Ah, wewe kesho utapajua tu na utapaona. Kwa sasa hivi nenda nyumbani jiandae. Kesho jioni mimi nitakupeleka.
Da. Shukran sana. Shukran sana kaka.
Sawa?
Wewe ndo kaka yangu bwana. Ah.
Ya, na mimi siwezi kukuona unakapo na mawazo na stress wakati mimi kaka kunipo.
Unajua mimi nilikuwa nakuchukulia chukulia poa sana kaka. Ah, wewe kaka sasa hivi yaani nakukubali sana blaza.
Sawa, sasa wewe nenda nyumbani kajiandae, baadaye jioni nitakupeleka. Wewe utaona tu sasa hivi utakuwa yaani kote huko watakuwa nakujua.
Kwa hiyo nitakuwa nasumbua sumbua sana.
Wewe utasumbua sana mdogo wangu. Mimi nakwambia, sawa?
Ah, nakuaminia kakangu.
Usijali bwana, sitaki usikoi, sitaki kukuona ukiwa na mawazo mawazo mengi mengi sana.
Eh.
Sitaki. Sawa eh?
Basi sawa kaka.
Haya basi nenda nyumbani kajiandae.
Haya. Da. Kaka kakinisaidia yani.
Kilande aye mama kilande. Kilande aye mama kilande. Karibuni sana.
Asante.
Naona kijana umeniletea mgeni.
Asante sana Zinde wa Zinde.
Karibu karibu.
Wewe ndio kiboko wa yote. Bwana, huyu ni mdogo wangu ananifuata mimi.
Ah, dogo wako. Karibu sana dogo.
Ya, huyu tumbo moja kabisa na mwanangu. Sasa
Naona.
nimeamua kumleta huku, ana shida yake pia na yeye. Akaniambia alikuwa anipeleleza sana, kaka, mbona mafanikio yako na pia amekuwa hivi? Nikamwambia subiri. Kuna kiboko wa kiboko. Ndio huyu kwanza sasa nimemleta mdogo wangu.
Karibu sana dogo.
Ya, sasa nilikuwa naomba kidogo msikilize anataka nini ili tuweze kumsaidia.
Mi mganga.
Ah, ah.
Mimi sitaki unakuja kwangu muoga muoga.
Baraka, usiogope.
Wewe ni mwanaume, kuwa na ujasiri, alafu eleza shida yako ili wazee waweze kukusikiliza.
Mimi mganga, mimi mwanamuziki nilikuwa naomba yani show zangu ninazokwenda kupiga yani niwe nafanikiwa, kwa sababu sasa hivi nimekuwa kila nikipiga show watu hawajai uwanjani. Alafu sasa na nyimbo nikitoa watu yani hawazipendi, yani nataka niwe najaza uwanja, alafu kama nikiposti hata kitu mtandaoni kwa kama mimi mwanamuziki niweze kufanikiwa ni kwa ukubwa, nataka niweze kufanikiwa vizuri. Kwa hiyo ndio nimekuja na shida hiyo mganga. Muziki wangu uweze kukua.
Ah, kijana. Sasa hapa naona una mlima mrefu sana wa kupanda. Huko ulikoenda ni kuzito. Huko ulikoenda ni kuzito kijana. Tayari kuna watu wana mizizi huko. Huwezi kufanikiwa hivi hivi. Una kazi ya kufanya. Wewe hauhitaji dawa. Unataka kuimba?
Ndio mganga.
Sasa kijana, huko mbele naona una mlima mrefu sana wa kupanda. Kuna watu tayari wana mizizi mbele huko. Kuna watu wameishajijenga huko na huwezi kupambana nao hivi hivi.
Kweli.
Huwezi kuwazidi kwa lolote. Sasa wewe hauhitaji dawa. Isipokuwa kuna zawadi unatakiwa utoe.
Zawadi gani?
Kijana, utatakiwa umwage damu.
Kama kuku mganga, sisi tutakutafutia, tutatafuta.
Hujaelewa kijana.
Au ng'ombe.
Lazima ikugharimu kidogo. Lazima itakugharimu. Wewe unahitaji sadaka ya kafara. Ukiisha mwaga damu, mambo yako yatanyoka.
Kama ng'ombe tutachinja mganga.
Nakwambiaje? Lazima utagharamia. Sasa uko tayari?
Mimi nipo tayari kutoa hiyo sadaka. Yaani kama ni kuku sisi tunachinja, tunamwaga damu kabisa hapa.
Hiki ni kisu kijana, naomba ushike. Na sasa kijana, umesema uko tayari, si ndio?
Nipo tayari mganga.
Naomba sasa uende kutimiza ahadi hiyo, sawa? Hicho kisu nilichokupa. Umeiona hii TV hapa? Hii ndio TV yangu. Nyie si mna TV zenu huko, mimi ndio TV yangu. Utatakiwa uchome hapo. Nyanyuka uchome hapo kwa nguvu.
Choma.
Imeisha.
Mama.
Mama. Niliwaambia lazima mgharamie.
Mama.
Umeshakuwa superstar kijana.